أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام مباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: ألا أيها الناس، فإنما أنا بشر مثلكم، فإنما أنا بشر يوشك أن أدعى فأجيب. ألا أيها الناس، فإنما أنا بشر يوشك، في رواية أخرى يوشك katika hadithi nyingine, أن يأتي رسول ربي فأجيبه وأنا تارك فيكم الثقلين، أولهما كتاب الله فيه الهدى ونور، فخذوه بكتاب الله واستمسكوا به، فحث على كتاب الله ورغب فيه، ثم قال: وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي. وفي مسند أحمد: إني تارك فيكم خليفتين، كتاب الله حبل ممدود ما بين السماء والأرض، أو ما بين السماء إلى الأرض، وعترتي أهل بيتي، وإنهما لن يفترقا حتى يردا علي الحوض. نوروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa taufiki katika masiku haya ya mwezi huu wa Muharram, tukapata tena nafasi na fursa kuendelea na darasa letu hili ambalo linalizungumzia tabaan ujio wa Ushia na itikadi za Mashia, ambalo linaendelea hapa katika library yetu. Na kubwa malengo ya darasa hili ni kuweza kuzungumza Ushia kutoka kwa Mashia wenyewe na kutoka katika vitabu vyao na vile vile kutoka katika vitabu vya ndugu zetu Ahlus Sunna zaidi. Na katika darasa letu la leo tulizungumza kwa ufupi kipindi cha nyuma, tumeona kwamba tuliendeleze au tulizungumze tena kwa haraka darasa letu hili. Tulisema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
katika moja ya misingi muhimu, katika moja ya mambo muhimu ambayo Ameyafanya ni kuuacha umma huu wa Kiislamu ukiwa na viongozi, ukiwa na wasimamizi. Tukasema kwamba si jambo linaloingia akilini kwamba umma huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ameuita umma bora, ambao ukiongozwa na mtume bora, ukiwa na kitabu bora, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuita sisi kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, kwamba Mwenyezi Mungu ametupa sifa hizi akatufanya sisi ni umma bora kuliko nyumati nyingine, tabaan na mtume wetu mtume bora. Kwa hiyo lazima umma huu uwe na mambo ambayo yanaonesha ubora wake, lakini katika moja mambo ambayo yanaonesha ubora ni kuwa umma huu umeacha katika utaratibu mzuri, mtaratibu uliopangika kiasi ya kwamba mtume akiondoka watu hawatotetereka, washike wapi, waende wapi, wakamatane na nini, wamtangulize nani, kwa utaratibu upi. Lazima hilo ndio litaonesha ubora, kama tunavyosoma katika nyumati zilizopita kwamba kuanzia baba yetu Adam hakuondoka duniani mpaka alimwacha wasii wake, na hata ilipotokea yule wasii ambaye alitakikana ashike kuuawa, Mwenyezi Mungu alipitisha makadiri yake mpaka akapatikana wasii mwingine. Ukisoma tarehe utapata wasii ambaye kifo cha Habil na Kabil, tukio lao lilikuwa ni tukio la nani atakamata madaraka baada ya baba yao kuondoka. Si kama anavyosema kwamba dada yake Habil alikuwa mzuri, dada wa Kabil alikuwa mbaya, wakapigania mwanamke. Masala si mwanamke, masala nani atakuwa warithi wa baba katika nafasi ile, nani atakuwa wasii. Kabil ambaye alikuwa mkubwa alipohisi kwamba Habil ndo ametangulizwa juu ya lile, akafanya alilofanya, akamuua ndugu yake. Nafasi ile akapewa mtu mwingine, na hivyo hivyo mitume mengine waliokuja baada yao mpaka kufikia Musa akawa na wasii na waziri ambaye ni Harun, mpaka kufikia Isa akawaacha asbat na nukaba 12 akawacha. Kwa hiyo kama mitume mengine waliondoka wakaacha watu wa kushika nafasi zao. Tukio fupi tu la Musa na Harun. Musa anaenda katika miqati ya siku 40, anaombea Harun, wewe utabakia, utashika nafasi yangu mpaka nitakaporudi. Kipindi cha siku 40 tu. Sikwambii mtume anaondoka baada ya da'wa ya miaka 63, anaondoka duniani na anaiacha dini ya Uislamu ya kuendelea mpaka kiyama kitasimama, na haijui baada yake tutakaa miaka mingapi. Aondoke tu bila utaratibu maalum? La hasha, lazima kutakuwa na utaratibu. Tukasema kwamba utaratibu uliofanyika baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuaga dunia, tukasema wakati mwili wake unaandaliwa, likatokea tukio la haraka haraka ambalo lilifanyika katika ukumbi wa Saqifa, tukio la Saqifa, kwamba Muhajirin, ile ni sehemu ambao wanakutana wenyewe, wanakaa Ausi wa Khazraj, makabila makubwa yale ya Madina. Wakati wapo katika kikao cha kuzungumza, jamani, mtume ameondoka, sisi nafasi yetu kweli tutatangulizwa kama alivyokuwa mwenyewe yupo?
Hatokuja kugeukiwa sisi, na tuna imani na hawa watakaokuja. Wakati mjadala unaendelea kusema la, lazima sisi tuwe na nafasi katika hili jambo. Aus wakamtanguliza mtu ambaye tulisema katika wiki iliyopita, ambaye ni kiongozi wao, ambaye alikuwa ni mtu mzima, Saad ibn Ibada, ambaye huyu ni kiongozi wa Muhajirin, ambaye alikuwa ni mtu mzima. Saad ibn Ibada akasema kwamba kwa kweli sisi tuna haki. Mtume amekaa na jamaa zake kule Maka miaka 13, hawajamkubali, hawajamwamini, wamempiga vita, hana watu. Kwa hiyo sisi amekuja huku tukampa nguvu, sisi tukamsimamia, sisi tukamkubali, tukamwamini, tukampa nguvu ya kuunda serikali. Lazima tutoe kiongozi. Habari hizi zikafika katika masikio ya Abubakar, zikafika kwa Umar, afwan. Alipozipata habari hizi, Sayyiduna Umar akasema hapana, akapeleka taarifa kwa Abubakar. Taban, nikasema katika kikao kilichopita, sisi tuna katika tarehe tunasoma kwamba Mtume yuko kitandani, aliandaa jeshi ambalo lilokuwa Jaishul Usama, liende likafunge kambi kwa ajili ya kupambana na Warum. Miongoni mwa walioteuliwa kuungana na lile jeshi alikuwemo Abubakar na masahaba wengine. Kwa hiyo ikasema ihtimal kubwa itakuwa Sayyidina Abubakar aliungana na lile jeshi akaenda kule, kwa sababu Mtume alizungumza maneno makali wakati analiandaa lile jeshi, akasema jahizu jaisha al-Usama la'ana Allahu man takhallafa jaisha al-Usama, liandaeni jeshi la Usama, muandae mwende kule mkapambane, mkafunge kambi, tukija tukivamiwa jeshi liwepo, na yeyote atakayekwenda kinyume laana ya Mungu itamshukia. Yani laana ni kwamba ni kuwa mbali na rehma ya Mungu, kuwa mbali na rehma ya Mungu. Tukasema kwamba almuhim kwamba imma atakuwa ameenda kwenye jeshi au kama hajenda atakuwa amekuja katika tukio la Saqifa ambalo baada ya kupata taarifa ya Muhajirina wapo pale na wanataka kufanya kuweka kiongozi wao kama Muhajirin. Taarifa zile zilipofika kwa afwan Ansar wanataka kuweka kiongozi wao. Muhajirina walipopata hizi taarifa wakaja zao kwenye ukumbi moja kwa moja na wakasema hili haliwezekani, sisi ndio tuna haki, sisi ndio tunatakikana, sisi ni watu, tuko karibu na Mtume, sisi tulikuwa na Mtume, tumepigana na vita na Mtume, tumetoa mashahidi. Kwa hiyo sisi hili jambo asipochukua asiyekuwa sisi, nyinyi mtakataliwa, mtapigwa vita. Baada ya mzozo mkubwa katika uwanja huu wa Saqifa, vurugu kubwa. Tabaan, wakati huo Mtume yuko anaandaliwa katika kuzikwa siku hii ambao maziko kule na watu wako huku. Haya matukio hakupishana. Baada kikao kirefu mpaka kuingia jioni, watu wakalazimishwa kumpa bai'a Abubakar, wakitanguliwa na Omar ambaye yeye ndo alisimama kutoa khutba. Akamwambia Abubakar anyooshe mkono ampe kiapo cha utiifu kwa yeye ni kiongozi wa Waislamu, atashika nafasi ya Mtume. Baada ya tukio hilo, na waliokuwepo wakatoa bai'a. Bani Hashim wao wakenda zao kumzika na kumstiri Mtume wa Mungu. Waliporudi kwenye kuzika, wakapata taarifa kwamba tayari Ameshatangazwa kiongozi wa Waislamu mwingine ambaye ni Abubakar. Kwa hiyo wakatakiwa na wao watoe kiapo cha utiifu. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia hali zilikuwa vipi, watu walitoa vipi viapo. Kwa hiyo nataka kulisema kwamba hivi akapatikana khalifa wa kwanza kama tulivyosema kwa tukio la Saqifa baada ya malumbano makali. Tukasema kwamba khalifa huyu akaongoza kwa muda wa miaka isiyozidi miwili na kidogo. Wakati katika siku zake za mwisho, yuko katika siku zake za mwisho, akamwita Sayyidina Uthman kwa ajili ya kuandika wasia. Akamwita Sayyidina Uthman kwa ajili ya kuandika wasia ambao watauacha. Akatoa maelekezo, akamwambia Sayyidina Uthman kwamba mimi siku zangu zinakaribia kuisha na muda wowote nitaondoka, na sitaki niondoke bila kuuacha umma huu ukiwa na msimamizi, umma huu ukiwa na msemaji. Kwa hiyo nataka nimteue. Akapoteza fahamu. Naisoma madhumuni ya ibara ili tusirefushe. Akapoteza fahamu kwa muda wa dakika zaidi ya 20. Alipozinduka, Uthman akawa amemalizia, nataka nimtawalishe Omar ibn al-Khattab. Akamuuliza, he, umeandika nini? Akaambia, nimemalizia, niliogopa kwamba pengine usingenyanyuka tena, kwa hiyo nikaona nimalizie. Akaambia, haya, toka kawatangazie Waislamu. Ikawa ni wasia wa kutawalishwa khalifa wa pili. Abubakari akafariki. Wasia ule ukenda ukasomwa kwa Waislamu kwamba ametawalishwa Omar kuwa khalifa wa Waislamu, na wasia ni huu. Kwa hiyo wasia ule aliuandika katika hali ile mpaka akazimia, akaumalizia Saidina Uthman, halafu ukenda ukatangazwa kwa Waislamu, akapatikana khalifa wa pili. Na yeye khalifa wa pili baada ya kuongoza kwa miaka yake, tulisema mingapi jamani? 9, 8, 8. Khalifa wa pili akaongoza kwa muda wake kwa miaka isiyopungua 8 na miezi kadhaa, baada ya kuchomwa kisu na bwana anaitwa Abu Lu'lu. Alimpiga kisu khalifa, ikawa ni sababu ya kuondoka duniani. Na yeye kabla, nukta hapa ndo tulisimama, kabla ya kuondoka duniani yeye akaweka utaratibu mwingine. Yeye akaanzisha, akaitisha shura ya watu 6. Akaita shura ambao hawa ndo walitakiwa almurashihuna bilriasa bilkhilafa. Akaitisha shura ya watu 6, akamwita Abdurrahman ibn Auf, akamwita Uthman ibn Affan, akamwita Talha, akamwita Zubair, akamwita Ali ibn Abi Talib, akamwita na Saad. Hawa watu sita hawa akawaambia, nyinyi mtafanya shura, nyinyi mtafanya shura ambao mimi nikiondoka duniani mmoja kati yenu atakuwa kiongozi. Lakini kabla akawita, akawa anamwita mmoja mmoja, halafu anampa wasifu wake katika hawa sita hawa. Angalia kitendo ambacho anakifanya khalifa huyu. Akaanza kumwita mtu wa mwanzo, akamwita Talha bin Zubair. Akamwambia Talha, wewe ya Zubair, fawaikun laqisun mu'minu ridha kafiru lghadab yaumu insan wa yaumu shaitan. Anambia wewe Talha, yani unakuwa mara nyingine unakasirika, mara nyingine unakuwa na unaridhia, siku unakuwa ni mu'min, siku unakuwa ni kafir. Sasa hizi siku ambazo unakuwa ni kafir, sijui nani atauongoza watu. Anamtajia Omar, anampa sifa zake Talha, anamwambia wewe sifa zako ni hizi. Anamwambia man yakunu linnasi yaumu takunu shaytanan wa man yakunu yawma taghdhib wama kana Allahu liyajma'a laka amru hadha al-umma wa anta ala hadhihi sifa. Nani atakuwa kiongozi siku ambazo unakuwa katika zile hasira zako, umekasirika, hushikiki, huambiliki, nani atakuwa kiongozi? Kwambia lakini nakuingiza hii, lakini uko hivi yani. Akamwita Zubair, akampa sifa zake. Angalia sifa za Zubair. Akamwambia wewe Zubair, kwamba mtume amekufa hayuko radhi na wewe. Sahaba huyu anamwambia mtume amekufa hayuko radhi na wewe. Kwa nini? Anamwambia siku iliposhuka aya ya hijab ambayo inamwamrisha bwana mtume awaamrishe wake zake na watoto wake kuvaa hijabu, wewe ulisema kwamba, ulizungumza maneno ambayo yalimkera mtume, ukasema kwamba mtume anawaamrisha wake zake kuvaa hijabu, yeye wakati anaoa wanawake zetu, na yeye akifa tutaoa wanawake zake. Ikateremka aya ya kusema kwamba wake za mitume ni mama zenu. Iliteremka baada ya tukio hili la Zubair. Kwa hiyo mtume amekufa, amekasirika na wewe. Mtume asema, anamwambia hivi na anukuu amasema, malladhi ya'nihi hijabuhunna alyawm wa sayamutu ghadan fanankihunna. Qala Abu Uthman aidha law qala anta qulta inna rasulallah matan wa huwa radin an sita fakaifa naqulu alana litalha innahu mata alayhi salam sakhitan alayka likalimati allati qultaha. Anamwambia kwamba mtume amekufa, alikuwa na hasira na wewe kwa yale maneno uliyosema kwamba mtawaoa wake zake atakapokufa. Lile neno lilimkasirisha mpaka yakateremka maneno ya Mungu. Kwa hiyo wewe Talha, kama vile nitakumwambia mtume amekufa hana radhi na wewe, kama vile anataka kumwambia so mtume amekufa amekasirika na wewe. Na ukenda ukiangalia asbabu nuzul aya ya hijabu ya nisaukum, ya kuwazungumza wake wa mitume, kuambiwa wake wa mtume ni mama zetu. Moja ya tukio ni hili tukio la Talha ibn Zubair ambaye ni katika sahaba ambaye yupo katika shura, ya watu sita. Almuhim, kisha akamwelekea Saad ibn Abi Waqas. Saad ibn Abi Waqas akamwambia, wewe Saad, innama anta sahibu maknab, wewe ni mtu wa mtego, wa mitego. Ili jambo la uongozi unalitaka muda mrefu sana, unalipupia. Wa sahibu kansun wa qausin wa ashamu wa ma zaharat wal khilafa umuri nnas. Sema wewe una mitego, lakini vile vile ni mtu kama unasema mtu unapenda wanawake. Alafu anambia wapi mtu wa wanawake na uongozi? Hizi sifa anazungumza khalifa. Ukienda katika kitabu cha Al-Imamu wa Siyasa, Tarikh al-Khulafa, Al-Imamu wa Siyasa la Ibn Kutaiba, utayapata. Utaenda maneno haya katika Sawaikul Muhrika cha Ibn al-Hajari al-Asqalani, utayapata maneno haya.
ambayo yanazungumzwa katika vitabu vya ndugu zetu Ahlus Sunna. Kisha akamwelekea baada ya kummaliza Saad, akamwelekea Ali ibn Abi Talib akamwambia, faqal lillahi anta laula da'abata fika, laula da'abata fika, amma wallahi la in wallaytahum latahmilannahum ala alhaqqi alwadih walmahajjati albayda. Allah amwambia wewe huna tatizo lolote Ali, lakini tatizo lako unajiona. Daaba yani kujiona kwamba wewe una elimu sana, uko karibu sana na Mtume. Daaba ambaye kama si kujiona kwako, anasema naamini kwamba nikikupa huu uongozi latahmilannahum ala alhaqi, hawa watu utaongoza kwenye haki, walmahajjatu albayda, na katika njia safi kabisa, naamini hivyo. Kwa hiyo kilichomkosesha uongozi Ali ni ili kujiona tu kwamba yeye ana elimu, yuko karibu na Mtume, daaba. Basi baada ya kummaliza Ali akamwelekea Abdurrahman, akamwelekea Uthman ibn Affan, akamwambia ya Uthman, kaanni bika kad kallattuka Quraish hadha al-amr, kama vile nahisi kwamba Makuraishi wanaweza kukupa hili jambo, lihubbiha iyak, kwamba kwa vile kwa mapenzi yao kwako. Fahamalta bani Umayya wa abi Mu'it ala rikabi nnas, lakini baada ya kupewa utawala ukawaingiza ukawapa utawala Bani Umayya, yani ukawapendelea ndugu zako. Kwa Kiswahili cha kileo hapa Maulana anasema cha Kizaramo, ukafanya ukabila. Lakini angalia tahadhari ya Sayyidina Umar, anamwambia na naamini utapewa utawala, utapewa utawala na utafanya hivyo. Angalia maneno anamwambia, wa athartahum bilfai fasarat ilayka isaba min dhubani alarab fadhabahuka ala firashika dhabhan wallahi la in fa'alu lataf'alanna wa la in fa'alta la yuf'alanna. Anasema wewe utapewa uongozi na utafanya hivyo, na ukifanya hivyo utauawa, watakuchinja wa Makuraishi, hawatukubali. Baada ya kumaliza huyo akamwelekea Abdurrahman ibn Auf, akamwambia Abdurrahman, wewe ni mtu ambaye imani yako ikipimwa ni nusu ya imani ya umma huu, sababu wewe ni tajiri, umejitolea sana, lakini wewe ni Firauni hadhihi al-umma. Anamwambia Abdurrahman ibn Auf, wewe ni Firauni hadhihi al-umma, kwamba anapenda ubwanyenye, ukubwa, so ni tajiri alikuwa. Baada ya kuwachambua khalifa hawa watu sita wote, baada ya maelezo haya yote kwa urefu huu, pamoja na hayo maelezo, alichokifanya akasema, nyinyi jifungieni katika nyumba, jifungieni katika nyumba, lakini mtu ambaye atakuwa na kura ya turufu, kura ya veto, atakuwa ni Abdurrahman ibn Auf. Yani upande ambao atakuwepo Abdurrahman ndiyo atatokea khalifa. Wako watu sita, ikiwa upande mmoja Talha yuko, Zubair yupo na Ali, upande mmoja akawepo Uthman, atakuwepo na Saad na Abdurrahman. Upande wa Abdurrahman atakuwa ndio khalifa. Kumbuka Abdurrahman ibn Auf ni shemegi na Uthman ibn Affan. Saad ibn Waqas ni ndugu yake, ni mtoto wa ami yake Uthman.
Mzee Affan na mzee Waqas ni ndugu. Angalia hizi timu hizi. Halafu Abdurrahman ndo ana kura ya veto. Hadithi ndefu. Kipindi hicho ambacho watu katika uchaguzi, akapewa kazi Abdullah ibn Umar. Yeye akaambiwa yeye asimamie hawa watu. Kipindi hichi ambacho watu wanafanya uchaguzi, yeye ndio atakuwa anasimama kama kiongozi, na yeyote atakayepinga baada ya kuteuliwa khalifa basi akatwe kichwa. Mfano zimepigwa kura, halafu akapatikana mtu akapinga ule uchaguzi, akatwe kichwa. Abdurrahman ambaye ana kura ya veto akasema mimi najitoa katika kinyang'anyiro hichi. Akamfuata Zubairi, vipi na wewe jitoe? Zubairi akasema na mimi najitoa. Akabakia Talha asema mimi nautaka uongozi, mimi nautaka uongozi. Talha akasema mimi nautaka uongozi. Saadi na yeye akasema na mimi nautaka uongozi. Lakini baadaye, baada ya mazungumzo na wao, akajitoa, akabakia watu wawili ambaye ni Uthman na Ali ibn Abi Talib. Abdurrahman ibn Auf akamfuata Ali ibn Abi Talib akamwambia, mimi nataka nikutawalishe hili jambo kwa sharti kwamba uongozi wa kitabu cha Mungu na sunna ya Bwana Mtume na sunna ya makhulafa waliopita kabla yako. Ali akasema ama kitabullah wa sunnati rasul ma fi mushkila, kwamba kuongoza wa kitabu cha Mungu na sunna ya Mtume hilo hakuna tatizo. Ama sunna ya makhalifa waliopita la, mimi vile vile ni mujtahidi, siwezi kuongoza kwa sunna ya makhalifa waliopita, yani nikafanya kama walivyofanya wao, hilo haliwezekana. Kwa maana kuna mambo ambayo waliofanya mimi nitayabadilisha. Abdurrahman hakurizika na hilo jawabu, akaenda kwa Uthman. Uthman akapewa hilo sharti, akasema sawa, mimi nitaongoza kwa sunna hiyo ya Mtume na kitabu cha Mungu na mwenendo wa Abubakar na Umar, hakuna tatizo, yale yote ambayo alifanya mimi nitaendelea nayo na sitobadilisha. Basi akatangazwa Uthman kuwa khalifa. Hapo akapatikana khalifa watatu. Uthman akapatikana khalifa watatu kwa kura ya veto ya nani? Ya Abdurrahman ibn Auf. Khalifa watatu huyu akaongoza kwa muda usiopungua miaka 14. Aliongoza muda mrefu yeye. Kwa haraka haraka khalifa watatu aliuawa na yeye vile vile kikatili kama alivyomwambia Omar, kwa sababu yale ambayo yote aliyosema kwa haraka haraka, nafikiri na hili likisemwa, ndo maana ndugu zetu waliokuwa hatufahamu anasema mashia wanawatukana masahaba. La, mashia hawatukani masahaba. Mashia wanazungumza yale ambayo wameyafanya masahaba. Kwa mfano, Saidna Uthman katika mambo aliyoyafanya ambayo Mtume aliyakataza, bali aliyafanya kinyume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alimfukuza Al-Hakam ibn al-As. Hakam ibn al-As. Hakam ibn al-As ni baba yake Marwan ibn al-Hakam. Hakam ibn al-As hawa ni maami na Uthman, familia za Bani Umayya. Hakam ibn al-As ambaye baba yake ni nani? Ni Marwan ibn al-Hakam. Huyu Hakam alifukuzwa na Mtume, akamwambia wewe usikae mji wangu. Mtume anamfukuza nani? Hakam. Anamwambia wewe uondoke katika mji wangu wa Madina, sababu alikuwa na kazi mbaya. Akamwambia Al-Wazagh ibn al-Wazagh, alikuwa akimuona Marwan, yani mjusi, yani kwa ibara nyingine alikuwa mpiga bodi.
Akafukuzwa huyu Hakam. Nani anamfukuza? Mtume anamfukuza katika mji wa Madina, anaondoka kwa Madina. Mtume anakufa, khalifa na Uthman akaja akamuombea kwa Abubakar amrejeshe, akakataa Abubakar, sema siwezi kwenda kinyume. Hili hakulifanya Abubakar kumrejesha. Akaenda kwa Omar, Omar akakataa. Sayyidina Uthman alipoingia madarakani akamrejesha mjini. Hapa ameenda kinyume na Mtume, hajaenda kinyume? Mimi sisemi ameenda, nyinyi mtajibu. Ameenda kinyume na khalifa wa kwanza, hajaenda kinyume. Ameenda kinyume na khalifa wa pili, hajaenda kinyume. Sasa hili ukizungumza tu Mashia amemtukana, hili ni tusi, kwamba kusema Uthman amemrejesha mtu ambaye amefukuzwa mjini Madina na bwana Mtume ambaye ni Hakamu ibn al-As. Hilo la kwanza ambao ni katika makubwa, lakini kubwa zaidi Abdullah ibn Sarh au Abdullah ibn Abi Sarh. Huyu ni mtu ambaye ameshukiwa na aya ambayo ikiitwa injaakum fasikum binaba'in fatabayanu. Ni huyu Abdullah ibn Abi Sarh, huyu amemfanya kuwa mtawala wa Misri, ambaye Qur'ani imemwita nani? Ni fasik, na Mtume akamwita fasik. Huyu Uthman anaingia huko, so ni ndugu yake wa kunyonya, anamfanya kuwa kiongozi wali wa Waislamu katika nchi ya Misri. Sasa ukilisema hili utaambua umemtukana sahaba, kwa sababu huyu ni mwanadamu, hapa ameteleza, si maasum. Lazima tujue hili ndugu zetu Ahlusunna, wajue kwamba masahaba pamoja na kuwa na Mtume si maasumin, walikuwa ni wanadamu. Mwisho wao binihaya humul insan, ni wanadamu, walikuwa wakiteleza, wakikosea na wakifanya mara nyingine wanateleza makosa makubwa. Lazima tuwazungumze sisi kama tujifunze kwamba hapa aliteleza kiongozi. Kwani kusema Magufuli rais ameteleza, amekosea, nimemtukana? Sijamtukana. Hapa alifanya kosa. Kwani marehemu hapa na nasema hayati Mkapa si ameandika kwa kitabu chake, katika makosa ninayoyajutia ni tukio la Zanzibar, watu kuuawa. Sasa nikisema Mkapa ameua watu kule Zanzibar, nitakuwa mmemtukana? Si mwenyewe amekiri kwa kitabu katika jambo ambalo analijutia ni tukio la Zanzibar. Kiongozi amelisema, amekuwa munsif, amesema lile ni kosa amelifanya. Kwa hiyo na hawa masahaba ndugu zetu waelewe kwamba hawa ni wanadamu. Sahaba ni mwanadamu ambaye anafanya mazuri na anakosea, makosa ameyafanya. Sasa hii onwani kwamba masahaba ni waadilifu, la, wao si maasumin, si maasumin, wanateleza kama hivi. Sasa sisi tunasema kwamba hapa sahaba, sisi tunavutana na ndugu zetu ile imani ya kwamba sahaba ni mtu mkamilifu, yeah, ndio hana kosa. La, sio itikadi, sio sahihi, sio msingi sahihi. Ukijenga msingi huo sahihi, ndio maana tunamwita Yazidi leo Amiri al-Mu'minin, astaghfirullah. Muawiya sahaba, ndiyo sahaba Muawiya alikuwa, lakini alikuwa akinywa pombe mpaka ishaharamishwa, bado anakunywa kwa ushahidi wa masahaba wenziwe. Muawiya ni sahaba, lakini kanywa pombe mpaka. Huyu ni sahaba Abdullah ibn Sarh. Abdullah ibn Abi Salul ni sahaba, ni mnafik. Kwa hiyo unwani ya sahaba kuwa sahaba hivi, kuwa sahaba na kuwa ni mtoto wa mtume, ipi bora? Hebu tujiulize, si hapa pana Wazaramu, Wapemba, Warangi. Hebu tujiulize, si Wazaramu hapa, lakini unwani kubwa inayotukusanya Wazaramu. Hebu tujiulize hapa, hivi kuwa sahaba au mtoto wa sahaba na kuwa mtoto wa mtume, ipi unwani kubwa? Ipi na kuunganisha na mtu bora zaidi? Jibuni Wazaramu. Mtoto wa mtume yuko kwa mtu bora zaidi, kwa sababu sahaba ni urafiki tu.
Hivi hakuna watoto wa mitume waliolaaniwa? Huyu ana unwani mbili huyu. Huyu mtoto wa mtume ni mtoto wa mtume na ni sahaba. Kabil alikuwa ni mtoto wa mtume, alikuwa ni nani? Alikuwa ni sahaba. Huu sahaba si kwa Mtume Muhammad tu, la, hata Musa alikuwa na masahaba, Isa alikuwa na masahaba, Adamu alikuwa na masahaba. Kabil ni mmoja wa sahaba wa Adam na ni mwanawe. Kwa hiyo ana unwani ngapi? Mbili. Lut alikuwa ni mtoto wa Luti, ni sahaba na ni nani? Ni mwanawe, aliangamia kuangamia. Nuhu vile vile. Kwa hiyo unwani ya sahaba haimfanyi kuwa bora. Kama unwani ya kwamba huyu ni mke wa mtume basi yeye ni peponi moja kwa moja, la, si wake wa Nuhu waliangamia, na hata wake wa mtume wetu waliambiwa, waliambiwa haya mambo yenu mkiyafanya haya nitambadilishia huyu wengine, si ndio? Kwa kuonekana kwamba hawa ni wanadamu, wana uwezo wa kubadilika. Kwa hiyo hii unwani ya sahaba isiwe ni kigezo kwamba khalas. Halafu ukisema kwamba mbona sahaba fulani alifanya hili na si zuri, usiseme. Kwa nini? Kwa nini tunasema ya Lut ambaye ni mtume, tunasema ya Nuh ambaye ni mtume, tunasema ya Kabil amemuua Habil? Sasa nikisema Walid ibn al-Mughira sahaba, lakini amemuua Malik ibn Nuwaira mfalme Muislam, amemwaga damu yake, halafu akalala na mkewe usiku ule ule. Khalid ibn Walid amemuua Malik ibn Nuwaira mfalme Muislam ambaye amehudhuria Hijjatul Wadaa, sahaba wa mtume kwa sababu amemuona mtume Malik. Hivi mtume wapi amemuua mtu aliokataa kutoa zaka? Katika historia si kuna watu walizuia zaka? Abdullah huyu aliombewa mtume dua na mtume ni nani huyu? Alikuwa kiita Hamamatul Masjidi, akapoa mbuzi alafu akahama mji. Ni nani huyu? Hebu mtajeni. Mmemsahau nyote ndugu zangu. Sahaba huyu alikuwa maskini akiswali nyuma ya mtume. Thalab. Thalab alifika kuitwa Hamamatul Masjid. Aka mtume nipate mbuzi viwili vitatu na mimi angalau nitarazak. Mbia wewe kubali wewe maskini wako. Mtume akampa mbuzi akamwombea Mungu. Baada ya mwaka mabuzi yamekuwa mengi, miaka mitatu minne, kakimbia mji. Mtume anatuma watu akachukue zaka, ambia la, ya zaka kwa sababu mimi nimekuwa tajiri tu. Mtume akamwambia mwacheni. Aya za Mungu zikashuka, wa minan nasi. Kuna watu ambao wanamwambia Mungu tupe, wakishakupewa basi. Aya zikashuka kwa ajili yake. Thalab, sahaba. Mtume hakupeleka jeshi kwenda kumuua Thalab kwa sababu amezuia zaka. Tena amemzuilia mtume, si ndio? Kama na huyu Malik ibn Nuwaira, jamaa Khalid ametumwa kuchukua zaka akazuia, hajartadi. Sema mimi sikupeni nyinyi kwa sababu mimi mmeondoka pale Ghadir Khum, mbona ametangazwa Ali? Hii zaka unampelekea nani wewe? Huyu unampelekea mimi simtambui. Hilo ndio alilolisema Malik. Akauawa yeye na watu wake wote. Kama hiyo haitoshi, wake zao wakaolewa usiku ule ule. Sasa haya yanafanywa na sahaba. Hata kama huyu ni kafiri ameritadi, inajuzu kulala na mkeo usiku ule ule. Na ukisoma tarehe, Saidina Umar alimfuata Abubakar, huyu apigwe hadi, huyu ameua, lazima apitishiwe kisasi. Abubakar alienda kwa Umar. Umar afwan alienda kwa Abubakar akamwambia, huyu ni sahaba aliyofanya haya. Thalab ni sahaba, Abdullah ibn Abi Sarh ni sahaba, lakini akaitwa nani? Fasik. Injaakum fasik, unwani hii kubwa akapewa. Mnamjua fasik ni nani? Fasik, muovu mkubwa, huu ni fasik.
Mtume akamwita huyu halifa, akamfanya kuwa nani? Akamfanya kuwa gavana. Angalia, soma tarehe, gavana wa Kufa Walid ibn Ukba analewa mpaka kwenye swala, ana aswalisha watu swala asubuhi, amelewa yani rakaa nne watu alafu wanawageukia, ambao umeswalisha nne, anambia azidukum, vipi hamjachoka niwaongeze swala asubuhi? Anaambia bwana, huyu khalifa huku mlevi. Walid ibn Ukba alofanya gavana Kufa. Sasa haya amefanya, huyu ni mwanadamu ameteleza, hata tumzanie khair, ameteleza katika hili, lakini basi kumfanya Marwani kuwa waziri wake. Marwan ndo waziri, ndo mwandishi kila kitu. Huyu khalifa watatu. Haya yote ndio yalopelekea hata masahaba wakawa hayuko naye. Ukisoma vitabu vya tarehe, mpaka mama Aisha alifikia kutoa nguo ya Mtume na nywele za Mtume, akasema viatu hivi na nguo hizi na nywele bado hazijakauka, Uthman anaibadilisha dini. Alimpiga viboko Ammar ibn Yasir, akampiga viboko Ibn Mas'ud. Masahaba hawa, kwa sababu walisema haiwezekani, kwa nini mali hiyo Waislamu inaenda kwa Bani Umayya? Wakachapwa hawa masahaba, wakachapwa. Hili jambo hili hakuliridhia, lakini kubwa zaidi ndio lilopelekea kuuawa kwake khalifa huyu, pale malalamiko yalipokuwa mingi kwa gavana wake wa Misri ambaye ni nani? Ni Abdallah huyu Ibn Abi Sarhi. Watu wa Misri wakaandamana mpaka Madina. Wa Misri wakaandamana mpaka Madina. Walipofika katika mji wa Madina, wakasema, wakashtaki, wakaenda kwa masahaba wakubwa wale, wakawa jamani, kule mambo yanaendelea si mazuri, gavana wa kule hatufai, amechupa mipaka, tubadilishiwe, au sisi hatuondoke mpaka tuondoke na kichwa cha mtu hapa. Baada ya mzozo mkubwa katika mji wa Madina, akalazimika khalifa kuandika barua ya kumchagua Muhammad ibn Abi Bakar kuwa khalifa, kuwa gavana wa nchi ya Misri. Muhammad ibn Abi Bakar, mtoto wa Sayyidina Abu Bakar. Muhammad ibn Abi Bakar akaandika barua, akaondoka na msafara wake kuelekea Misri kwenda kuwa kiongozi. Wakati washatembea kwa muda wa siku tatu, wako njiani. Misri Madina ni mbali, mwendo ni wa farasi. Kwa mbali wanaona mtu anakuja kwa kasi na farasi. Alipowafikia wakamstopisha, bwana, wewe unaenda wapi? Kipindi hichi si cha biashara, si cha nini. Akamwambia naenda Misri. Baadaye wakamtambua huyu si anafanya katika nyumba ya kiongozi huyu. Kuna nini? Kuna habari gani mpya? Khalifa amekutuma nini? Yule bwana akakataa kusema, akakataa kuambia wale alichotumwa, akakataa kuambia. Lakini baada ya kumshika na kumtia nguvuni, wakakamata barua ambayo alikuwa ameificha kwenye kiriba cha maji, wakaitoa ile barua, wakaisoma. Maneno mengi, lakini ya muhimu ni haya kwamba atakapofika Muhammad ibn Abi Bakar na gurupu lake, wakate vichwa na wewe uendelee na madaraka yako. Watakapofika Muhammad ibn Abi Bakar na gurupu lake, wakate vichwa na wewe waendelee na gurupu lako, usiwasikilize, endelea na kazi yako. Do, watu wakapigwa na butwaa. Hapa mimi nina barua ya kwenda kuongoza, wewe una barua hii. Msafara ikabidi ugeuke urudi Madina.
Muhammad Abubakar bin Abubakar ageuke arudi Madina, sema huko hakuna tena, kuna kifo tu. Wakarudi wakawaita masahaba wakubwa, wakaonesha barua, watu wakaenda kwa khalifa, wakamwita, akamuonesha, akamwambia hii barua umeandika wewe? Sema hii sijaandika mimi. Khalifa akasema hajaandika yeye. Lakini mbona huyu si mfanyakazi wako? Ndiyo. Farasi huyu si wa kwako? Ni wa kwangu. Huu muhuri mbona umepigwa muhuri hapa? Muhuri ni wa nani? Ni wa kwangu. Sasa mbona barua hujaandika wewe? Basi takuwa waziri wako ameandika, ambaye ni nani? Ni Marwani. Basi tuletee Marwani je tumuulize. Marwani akafichwa ndani, hajatolewa. Watu wakaizingira nyumba kwa muda wa siku 3, wakazuia pale wiki nzima, hakiingii maji, hakitoki kitu. Kuona Marwani hatolewi, amekimbia Marwani kwa nyuma, ametokimbizwa. Watu wakabiruka ndani ya nyumba, akenda akauawa Uthman, akakatwa kichwa ndani ya nyumba, na wakazuia, akakaa siku 3 hajazikwa, mpaka tayari mji ushaanza kupata harufu. Masahaba wakubwa wakaingilia kati, panga zikatolewa, akachukuliwa Uthman akaenda akazikwa baada ya siku 3. Khalifa anaenda kuzikwa. Hii ndiyo ikapelekea kifo cha khalifa watatu ambaye Saidina Uthman. Baada ya tukio hilo akapatikana khalifa wa 4. Mimi nitasimama hapa katika khalifa watatu inshallah. Khalifa wa 4 tutakuja kuendelea kikao kijacho. Aqulu kauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.